Na mtazamaji wa Father Media, kama ilivyo kawaida yetu sisi ni kuhakikisha tunazidi kukusogezea taarifa ambazo zinakuwa zinatokea katika maeneo tofauti tofauti, na leo tupo mkoani Morogoro, mtaa wa Maduka Kumi, ambapo tumekuja kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wamekutana na adha kubwa ambayo imesababishwa na mvua kubwa iliyonyesha na kusababisha mafuriko makubwa, mafuriko ambayo yameweza kuondoka na baadhi ya watu, lakini pamoja na kuharibu miundombinu mbalimbali ya watu ikiwemo nyumba za watu, lakini makazi ya watu pia yameweza kuharibika. Pembeni yangu nipo na miongoni mwa mtu ambaye yeye nyumba yake imeweza kupata changamoto, hivyo tuungane naye ili aweze kutujuza zaidi. Habari yako mama?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Pole na matatizo.
Asante, tumeshapoa.
Wakati hali hii inatokea ulikuwepo maeneo ya nyumbani kwako?
Mimi hapana, sikuwepo nyumbani, nilikuwepo mjini ofisini kwangu. Baada ya kupigiwa simu kuwa maji yamezidi na huku ni mafuriko, nikawa nafanya utaratibu wa kurudi. Nikachukua usafiri kufika maeneo fulani yanaitwa Mbuyuni Darajani, maji yalikuwepo ni mengi mno. Kwa hiyo kufika pale tukawa tumezuiliwa na fire pamoja na wanajeshi walikuwepo. Wakawa wametuzuia pale, tukawa tumekaa takribani masaa 2, maji yalikuwepo ni mengi mno. Baadaye maji yalipopungua wakatusaidia, wakatuvusha, tukavuka salama mpaka kuelekea sehemu moja panaitwa kwa Chambo. Kufika hapo maeneo kwa Chambo pia maji yalikuwepo ni mengi mno. Tukasubiria tena pale, tukakaa pia masaa 2 mpaka baadaye maji yalipopungua ndio tukavushwa, tukawa tunaelekea huku kurudi huku nyumbani.
Vipi pale ambapo ulivyokuwa unapigiwa simu kwamba nyumbani kuna hali ya mafuriko, ulijisikiaje? Nini ambacho kilikukuta?
Nilijisikia vibaya, nikawa nawaza, nikawa yani ni akili kwanza ilikuwa haiko vizuri, kwa sababu nikajua kabisa ni changamoto za huku, mvua ikinyesha ni changamoto. Kwa hiyo pale nilipopigiwa simu kiukweli nilichanganyikiwa sana na nilijisikia vibaya sana.
Na inasemekana kwamba maeneo haya yote mtaa huu wa Maduka Kumi hadi kwa Chambo maji yalijaa. Vipi wakati unakuja ulivyofika maeneo hayo, uliweza kupita mwenyewe au kuna msaada wote uliupata wa kukuvusha?
Hapana, sikuweza kupita. Baada tulivyofika pale tulikaa muda mrefu, masaa 2. Fire akawa amefika pamoja na wanajeshi, wakawa wanatusaidia kutoka kwa Chambo mpaka kufika maeneo kwa Maduka Kumi, wakawa wanatushika mikono ndo wakatusaidia ndo mpaka kila mtu akawa amefika majumbani kwake.
Vipi sasa kwa upande wa nyumbani kwako, wakati mvua inanyesha kulikuwa na watu ambao walikuwepo ndani au hakukuwa na mtu yeyote?
Nyumbani kwangu palikuwa hamna mtu yoyote, watoto walikuwa wameenda shule kwa sababu ilikuwa ni mchana, ila kuna kijana ambaye naishi naye, baada ya kuona ile hali na mazingira yake anayajua, akawa ametangulia haraka sana kufika nyumbani, akawa amekuja kwa ajili ya kuangalia kitakachoendelea, labda atakachoweza kukiokoa, lakini kulikuwa hakuna mtu yoyote, nyumba ilikuwa yenyewe.
Sawa. Na vipi katika upande wa mtaa wenu kuna maafa yote ambayo yameweza kutokea na changamoto hizi za mvua?
Maafa ni mengi sana yaliyotokea. Kuna watu wengine wamepoteza maisha, kuna watu wengine wamepoteza nyumba kabisa, hawana nyumba hata kidogo. Mimi mwenyewe pia nimepata maafa makubwa, vitu vyangu vya thamani vimepotea na ukuta wangu umedondoka. Kwa hiyo ni matatizo makubwa sana yaliyotukuta siku ya jana.
Kipi hasa ambacho unaiambia serikali? Maana hapa watu wengi wanakutazama katika chaneli yetu. Kipi hasa ambacho unaweza kuzungumza kwa serikali yako ambayo inakutazama muda huu?
Kiukweli napenda niongelee serikali yangu, Mama Samia, naomba utusaidie, utuwekee miundo mbinu, kwa sababu toka ile reli ilivyojengwa, reli ya mwendokasi ndio imeleta matatizo. Miundo mbinu ya kuelekeza maji haijawekwa kabisa. Kwa hiyo yale matobo ambayo walioyaachia wazi, maji yakija yanapita yanashuka kwa kasi sana. Lakini kama ingekuwa miundo mbinu ya kueleweka tusingepata maafa na tusingepata matatizo haya. Nilikuwa naomba sana serikali yangu inayonisikia, naomba itusaidie, hali ni mbaya sana.
Sawa, mimi nadhani nikushukuru tuna poleni kwa matatizo haya ambayo yameweza kuwakuta.
Asante, nashukuru sana.
Asante. Na namna hiyo mtazamaji wa Father Media, kama ulipotoka kumsikia mama huyu, wamekutwa na changamoto kubwa ya mafuriko ambayo yameweza kutokea katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Morogoro, na hii ni kutokana tu na baadhi ya mvua kubwa ambayo imeweza kunyesha takriban masaa 3 mfululizo na kusababisha changamoto ya mafuriko ambayo yameweza kusomba watu pamoja na vitu na mali za watu kuharibika. Mimi nikwambie mtazamaji wa Father Media, sisi tupo hapa kuhakikisha tunazidi kukujuza taarifa zote na habari zote unaweza kuzipata. Mimi naitwa Gervas Machaku, nyuma ya kamera yupo Sabitina Ali.